Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Uchebe bwana akaweza kukizungumza baada ya Uncle Shamte kuweza kutoa ushauri mmoja konki sana kwamba mwanamke si wa kushinda naye. Uchebe anatakiwa afanye yake, Uchebe anatakiwa adili na spana, Uchebe anatakiwa atengeneze magari na sio kushindana kwenye mitandao ya kijamii na Shishi Baby.
Ashindane na mwanamke, kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa Uchebe bwana ameona asikae kimya. Ni bora amjibu anko kama anko. Kwa sababu maoni ya watu pale amekuwa ni mengi, wengi wanasema ni kweli mwanamke huwezi kushindana naye, ukishindana naye maanake ni sasa, ukishindana na mwanamke ni sawa na kuiga kunya kwa tembo, utapasuka msamba.
Lazima uchanike msamba. Kwa ndo hivyo, nataka tuwe makini sana, tuishi nao kwa akili na usitaki wewe tuonyeshe mwenyewe ni mkomee mwanamke. Yaani ukisema kwamba kwa mfano wewe upo na mke wako ukasema mimi naanza na huyu hapa mwanamke kwa na tabia hizi, acha nimkomeshe. Kumbe unajikomesha wewe mwenyewe, mwanamke hakomeshwi.
Mwanamke akomeshwe
Mwanamke hakomeshwi kwa njia hiyo. Kuna njia nyingi sana za kumkomesha mwanamke, lakini sio ya kumwonyesha mwanamke una mwanamke mwingine. Atakupiga matukio mpaka utachanganyikiwa, utalala ndani mwezi mzima, unalia unalia tu nje.
kweli,
Kwa mwanamke ndio maana kwa Shamte amesema hawa watu hakuna mwanaume ambaye ashawahi kushinda nao vita akashinda.
akashinda.
Sio vita ya ngumi, sio vita ya si ya kukimbia, si vita ile yani mnashindana na mwanamke kwa kuonyeshana kwamba nani ambaye anaweza sana kuonyesha mashofu na mwanaume au na mwanamke. Mwanamke anashindaga always.
Kuna story moja hivi kwanza, naombeni jamani time kidogo nisimulie. Jamaa anasema kwamba alikuwa na mke wake. Hapa ndio ujue kwamba mwanamke ashindani, yaani wewe huwezi ukashindana na mwanamke ukaweza.
Okay. Na mwanamke kabisa.
Jamaa anasema alitoka kazini bwana, akafika akamkuta yule mpenzi wake, amekaa ndani anachezea na simu, ana chat Instagram huko nini nini, unajua zile anacheka tu mwenyewe unajua zile.
Okay. Sawa sawa. Yuko busy na simu. Okay.
Sasa jamaa alipofika akakaa, akamwambia mke wangu, naomba uniletee maji ya kunywa.
Ya kunywa.
Aha, mwanamke kwani basi anasikia?
Yuko busy.
Yuko busy kweli kweli kujibizana akina Juma Lokole. Mke wangu, naomba uniletee maji ya kunywa. Yuko busy kweli kweli kushindana. Yule jamaa akakasirika.
Okay.
Akafika akachukua zile pap, akainyang'anya ile simu alafu akairusha pembeni. Akuipasua akairusha pembeni. Sawa? Akamwambia mbona nakusemesha unaonekana uko busy, hizi dharau zimeanza lini? Yaani wewe unakuja na hasira hasira yako, unafika unaanza mimi, yani wewe nali wanawake wako huko wanakuuzi, unafika unaanza kunipakazia mimi. Mimi niko zangu nyumbani nimetulia, wewe ndo na yani unaona, yani kosa lilikuwa ni la kwake mwanamke, lakini akampandishia.
Ikawa kesi nyingine. Lakini akamgeuzia.
Unaona? Akasema hivi kwa nini wewe uko mjinga? Unatukana mimi mjinga, unatukana mimi mjinga. Kwa mimi ni mjinga, babangu naye aliyenizaa ni mjinga, mamangu aliyenizaa ni mjinga, dadangu aliyenizaa ni dadangu Toza aliyenaye mmoja tumbo moja ni mjinga.
Mambo yakawa ni mengi. Kama akayakuza mambo ambayo kwa ni issue ndogo.
Yaani kesi ikakua. Ikafika mpaka kwa wazazi.
Anatutukana sisi ni wajinga.
Anasema pale pale simu ile ikaita, anayepiga ni mama mkwe, akapokea yule mwanamke, alo mama. Mwanangu, naambia mjinga mwenzangu.
Kwa manake jamaa anamchomea kwa wazazi wake na kwake.
Na kosa lilikuwa lake.
La, hatari sana.
Hapo ndio ujue kwamba mwanamke sio kushindana naye.
Kabisa point.
Anakugeuzia kesi inakuwa yako. Jamaa anasema ilifika sehemu akaanza kuomba msamaha, mke wangu basi nisamee.
Yaishe.
Na wakati pale hivi alikuwa anataka mwanamke ndo muombe.
Ndio mume msamaha mume wake.
Hapo ndio ujue balaa.
Mwanamke kama amekuchoka anatafuta sababu yoyote ya kukuacha. Yaani ukiona hivyo mwanamke anakuwa
Unaweza kukuta hicho ndio kilikuwa kisa hadi anamwacha.
anatafuta sababu ya kuachana naye, yani mimi simtaki huyu, yani nishamchoka. Yaani kwanza mtu mwenyewe hata hajui hata mambo ya Instagram ni nini, yeye yuko busy busy na visimu vyake vidogo. Kwa hiyo unajikuta anatafuta sababu, yani mimi siko kinizingua tu hata kofi moja tu mimi naondoka kwenda nyumbani. Sasa
Sasa hapa Uchebe anasema kwamba amekuja kumjibu Uncle Shamte, anasema kwamba Uncle Shamte, anko kama anko, hujawahi niacha. Soon nakuletea mkweo. Tayari.
da kwa maana yake anao mwanamke mwingine.
Ana mwanamke mwingine.
Dini inaruhusu, manake kama uwezo ukakaa hata kama umeachana na mke wako ukakaa muda mrefu sana, kwa anaruhusiwa kuoa mwanamke mwingine kwa sababu yaani ni maamuzi, hawezi akabaki kwa single na anaweza kukaa muda mrefu sina mke si nini, aendelee kuvumilia kwa sababu alielie si nini.
Alielie
Yeye kasema kwamba soon nakuletea mkwe mwingine.
nakuletea mkweo.
Kwa yule akina Shishi Ndio inakuwa hiyo imeshapigwa ban. Yani hiyo ni pin, yani amepiga pin, alafu manake Shishi na Uchebe ndo kwa heri, kwa heri ya kuonana.
Hapa ni hatari.
Hatari sana. Kwa maana yake
Kwa kumbe watu kumbe walikuwa wapindani hawa. Kwa haraka haraka.
Sasa yeye Shishi alishasema kwamba mimi sina mpango na Uchebe.
Tena.
Sitaki tena kurudiana na Uchebe.
Mpaka nife, labda niwe maiti.
Labda Kurudiana na Uchebe mpaka ni maiti. Sasa lini hiyo? Maana mpaka atakapotangulia nani anaweza kawa maiti? Hapana, yupo mtu hivyo. Ila japokuwa kuna watu ambao wanaamua kuweka rekodi, wanaamua kufunga ndoa na maiti.
Nani alishaoa?
Watu duniani huko, unajua watu wanaamua tu kuweka zile rekodi kwamba alikuwa anapenda mke wake, yeye alibidi afunge naye tu siku ya ndoa, akafunga akamzika. Alimvisha shela, afu akapiga naye picha, akamzika na kumzika. Huwa yapo mahistoria, sio mahistoria, matukio.
Alafu baadaye akatafuta tena mwanamke mwingine.
Baadaye tena atakaa muda mrefu ataoa. Sasa Shishi anaonekana na mtu mwingine. Huyu naye hawezi akakaa tu anasubiri kinyonge nyonge. Kwa hiyo ndio maana amesema anko, najua hujui kuniacha salama. Kwa hiyo nakuletea mkwe mwingine.
Shilole itamuumiza hii.
Anaweza asiumie kwa sababu unajua yeye tu anasema Shishi aweza kaumia kwa sababu Shishi ndo alisema mimi naachana kuanzia leo, ile ujumbe wake ule mrefu, naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe. Kuanzia ile siku anapost ile ujumbe, naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe. Sasa yeye ndo alimwacha Uchebe manake kwamba alinipiga hivi na hivi na hivi mpaka akaenda kwa anafanya ma interview asema nampiga. Kwa hiyo yeye aweza kaumia, yani manake kile kitu alikiamua yeye mwenyewe kwa akili yake timamu, mimi naachana na huyu mtu. Kwa nini niendelee kumvumilia mtu mpaka nije nife bure baadaye? Umeona? Kwa hiyo ndo akaamua mpaka Nije nife si ni nini?
Nipige nizimie mwenyewe ndani nife. Manake kama mtu anavamia mtu amelala.
Kama mtu kama amesinzia unapigwa ngumi.
Kama mtu anafukuzia mtu akiwa amelala ndo
Ipo siku manake atapigwa mpini hata wa jembe. Mtu anapigwa, unapigwa kwenye koromeo hapo inapasuka. Alafu
Sababu mwamba yeye anapiga akiwa amesinzia.
Umesinzia sema sasa huyu hapa subiri. Anachukua hata jeki.
Au anamuogopa Uchebe akiwa macho eti.
Unajua ile shishi na yenyewe limejaa, alafu unajua yule likimtikisa hivi yani ikikukalia yani haufukute hautoki, utapiga ngumi zote alafu linaukalia hata hapa kwenye koromeo au unakalia kwenye pua.
Akimkalia na yeye kwa inamwaia kumkalia. Unakata moto.
Lazima ufe. Kwa hiyo ndo maana anasema anamwambia suni ataleta mwanamke mwingine. Kwa hiyo Shishi naye anaonekana kabisa na mtu mwingine sasa hivi. Kwa hiyo ni ngoma draw tunasema. Yani unamwaga mboga, huyu hapa anabeba sufuria la wali anaenda kukaa pembeni.
Wacha tuwasomee hapa comment za watu ambazo wamekuja kumwandikia andikia hapa Shilole nani Uchebe.
Uchebe.
Huyu hapa anasema kwa, yani kutokana na ushauri sasa wa anko. Huyu hapa anasema kwamba anko, haya sasa kumekucha. Achana na kutumia Matangazo haya.
Tangazo ya dawa.
Kuna sasa kwamba Uchebe, tuliza akili kwanza, achana na kushindana na wanawake. Vumilia, wako yupo tena, utasahau magumu yote uliyokutana nayo.
Kabisa. Ukiwa mvumilivu, utapata mwanamke ambaye ni sahihi kwako, mwanamke aliye bora.
Utapata mwanamke sahihi, Lakini sema atachelewa.
Wapo tu ukiamua. Yaani ukisema kwamba Asibi nitaka nitafute mwanamke.
Diamond amemkosa. Diamond amemkosa.
Huenda harakati za Diamond na za Uchebe ni tofauti. Yaani Diamond yeye ana shughuli zake zingine, afu hapa ana kazi zingine. Ndio maana iko yaani kazi ya Diamond anaweza yuko busy sana kuliko Uchebe.
Kwa kazi ya Diamond
Uchebe unajua pale wanakuja mapisi kali zinakuja kuleta magari, zafanyeje? Anaweza kupata connection mle mle, akapata hata limsista.
Lakini Diamond anashindia studio.
Yupo studio ndani, yuko kwake, Mpaka atoke labda sema sasa, ana mtandao sometimes anaweza sema anaingia, yuko busy na kuandika muziki Kosa.
Kumpata mwanamke mpaka mitandaoni. Na akitoka tu hivi kosa.
Kubwa Diamond akitoka tu ni show. Yaani anaenda kupiga show. Yaani akitoka tu anajaa. Tena wazi uko anatafuta kademu sehemu fulani. Wakiwa tunashuka. Mondi wanapigana na simu show. Anaanza na kuimba na kuimba pale. Ameahirisha na mpango wa kutafuta demu. Utampata wapi? Uchebe wanakuja wanawake wenyewe.
Na mademu wazuri ama mtaani.
Wako mtaani. Na pisi kali hazijai kwenye show za zalani, zinakuja kwenye ukumbi.
Pisi kali kweli.
Anaweza kaenda kujibandika kwenye show ya Mondi. Amagulu. Hey! Yanakaa ndani kama show tutakuwa na show si wa uwanja wa Taifa, anaingia piskali. Alafu anakuwa katikati, yani waga sio wa kwanza, sio wa mwisho, mle katikati mle ndio kuna piskali hatari kwenye show. Weka mikono juu hivi, mle katikati mle.
Mnajua tu.
Pale katikati ndio kuna piskali.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.